Zaidi ya maafisa 13 wa serikali, wengi wao wakiwa machifu, wametiwa mbaroni kwa kosa la kuhujumu zoezi linaloendelea la sensa. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna akitoa onyo kali kwa wahalifu wanaowavamia na kuwapokonya maafisa wa sensa vifaa vyao vinavyotumika kwa shughuli ya sensa. Maafisa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kuanzia hapo kesho, huku wafanyakazi wa Tume ya Kitaifa ya Hesabu na Takwimu KNBS wakizidi kukabiliwa na changamoto katika kazi zao. Oguna amewataka Wakenya kupuuzilia mbali semi za mitandao ya kijamii kuhusiana na shughuli hiyo, akisema ni ofisi yake pekee itakayotoa taarifa kuhusiana na sensa. Zoezi hilo litaendelea hadi Agosti 31, huku maeneo ya mashambani ikifanyika kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 11, huku mijini shughuli hiyo ikiendelea hadi saa 4 usiku.
Wajir County will soon be appearing before court because of some technical reasons that provide that we process them. The process of processing them was taking a bit of time because of forensic details.
To many sources of information. But this being a government-sponsored exercise, a government-sponsored activity, there can only be one source of information regarding the outcome of that activity or that exercise. And that source is Kenya National Bureau of Statistics. There can never be any other. So all that you hear I would call it noise within the system.